Play music. Hapa ni youngster hapa ni youngster kabisa ndani. Yeah, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live, eh? So
Ukiwa brand lazima ye Rayvanny, mi Youngvanny katika nchi.
Tanzania wakakuja. Dar es Salaam kama hizi babu kubwa. Okay, so tunaendelea vizuri. So Youngvanny, so ulijuaje kwamba unaweza kupiga mziki?
Nilijua wakati ambao tulienda show sehemu tulikuwa tunapata moja mbili tatu na wanangu nini, sema tulikuwa na watu kutafuta talanta na nini, watu wakana perform, yani mtu tu uwe mashuhuri sio mashuhuri, ukifika pale una perform.
Mambo yenu wale, mambo yenu ehe.
Mimi nilipofika pale, niko pale tunakunywa maji yetu mdogo mdogo nini, nikaona mbona niko fiti, ngoja nijaribishe, maana nilikuwa naimba imba ila sijakuwa active. Sasa ile baadaye sasa ndo nikaingia active, yani nikawa sasa mimi na muziki. Nilivyoshika mic, oya, kwa nini nisirushe watu? Nilirusha wauni vibaya sana. Sasa nikaona kabisa ile mimi ni mkali kwenye mambo ya muziki.
Eh? Kweli kabisa. So unasikia hapo ni mambo kabisa kutoka kwa Youngvanny mwenyewe, Youngvanny mwenyewe. So Youngvanny, umeachilia vitu vingapi?
Yes.
Una misumari mingapi? Kuna jamaa hapo anasema nimeachilia misumari hii. Misumari hii. Sasa wewe umeachilia misumari mingapi?
Nimeachilia misumari hii. Oya, mitatu.
Misumari mitatu.
Yeah.
Yaani huko juu hakuna kenge yote kule anafaa kunini? Kuna kenge yote kwa kule juu kwa misumari mitatu?
Sijafika hapo kusema watu ni makenge.
Ya, kuna kenge yote kule kwenye misumari mitatu kule juu hapo.
Kwenye hiyo misumari naweza sema tu
Umeangusha mingapi?
na misumari mitatu hatari sana ya.
Ehe.
Inafanya vizuri. Siwezi kufuru. Kwa wakati ambao niliopo niko mbali, so nafanya vizuri.
Kweli ya?
Yeah. Na watu wana appreciate.
Ya. Ya kwanza ni gani ambayo msumari wa kwanza uliangusha ni mgani ule?
Ya kwanza niliangusha Nitatokaje.
Nitatokaje? Baadhi ngoma niko naye hapa, unaweza kuwa tunaisikiza chini ya maji ama director unasemaje director?
Yes. Yeah.
Nitatokaje nadhani niko naye hapa. Nitatokaje niko naye hapa, naweza tukaangusha moja moja tu msanii asikie.
Yeah.
Asikie kweli ni kweli ama tunaongea na Youngvanny mwenye aangushi vitu vikali.
Mimi ni mkali, yeah.
So hii ndio ngoma yako inasema nitatokaje.
Nitatokaje ya.
Ehe. Mbona nitatokaje?
Nitatokaje kwa sababu ninawaza, umeona bwana.
Yeah.
Kuna watu wanatoka kila siku.
Ha?
Kuna watu wanatoka kila siku.
Eh.
Mimi kwa nini nisitoke? Yaani kwa nini? Yaani kuna kitu gani kinanizuia? Ni lini? Yaani ni hamu tu kwamba ni lini na mimi nitaacha kuhaso kama wanavyohaso wengine na mimi niende nile laini. Si unajua zile?
Ehe.
Ya, hivyo tu.
So ndo kasema kwamba nitatokaje, nitatokaje?
Ya, nauliza ni nitatokaje?
Ama kuna njia nyingi za kutoka, mbona wengine kuna njia nyingi za kutoka kama msanii. Njia ni nyingi. Kuna juhudi gani unafanya ndo utoke kama msanii?
Juhudi tu nacho ni usilale, kwa sababu hiti zinatafutwa usiku. Si mnaelewa? Hiti zinatafutwa usiku.
Ehe.
Ni tusilale, wasanii tuzijisikie, ya tu appreciate kila mtu kwa sababu si bado tuko chini. Na Mungu atatuona, maana siku zote anayetoa ni Mungu. Akisema Youngvanny ni leo, anajua tutakuwa tumeagana.
Aha.
Hata sasa hivi sasa nitakuwa nakuja kutembea kwa najua kwamba ya studio yangu ni hapa, imeni appreciate tangia naanza mpaka sasa hivi. Nafanya vizuri.
Kweli kweli kweli.
Ya.
Haya, msumari wa pili ambao umeangusha ni gani?
Msumari wa pili ambao nimeangushwa ni Lala.
Lala.
Yes.
Lala niko naye hapa kweli?
Lala sijui.
Lala niko naye hapa nadhani. Ehe. Hebu tuende kidogo kwa hiyo ngoma, hebu tuende tusikie kwanza. Pigie ngoma vizuri.
Lala
Freestyle. Freestyle hiyo ngoma.
Young Vanny,
Sijui kama ni autotune ama nini. Twende.
kuna muda nashindwa kula baby, nashinda kukutazama ulivyo mzuri
Inakupa hisia ngoma hii.
sana, yani nasikia yani
Hiyo hapa naona leo.
ulivyo mzuri. Shepu Nikola Nikola twende kwa mama, na nikisema tuachane maana ameblesi ni kupendana nawe, ikitokea tuachane tumlaumu shetani, hapendi nipendane nawe, mimi nishaachwa na Mungu wangu, ndo nikupate wewe, na nikaachwa na nikaumizwa na hey.
Mafans tulieni kidogo. Kuna msanii. Mambo mengi. Wewe. We.
Mapenzi ni siri, wawili mkiachana.
Ehe.
Hey.
Anaweza ama hawezi?
Ako sawa huyo.
Ah, sawa sawa sawa. By the way tunaendelea vizuri. Hii ni mbona unaandika kama hii ngoma ni kama ni kitu likufanyikia ama ni vipi hii?
Hii ngoma bana niliandika, yani unajua ukipata mapenzi ya kweli. Hii nyimbo niliandika kwa sababu nilikuwa na mpenzi smart, mpenzi ambaye ananijali ya. So nikaona it's okay, itabidi nimtengenezee kitu.
Ehe. Eh.
Nikaweka hii kwa sababu nilijieleza watu ambao wamenitesa, ambao wameniumiza, ambao wameninyanyasa.
Eh.
Yeah. Ndio ikatoka Rara, umeona?
I say. So ni live story hii. Hii ni live story.
Yeah, kabisa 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 kabisa. Yeah.
By the way bwana, tuko live ndani ya Vuum News Network.
Yes, yes.
Tunapiga show bab kubwa hapa. Kila time tutakuwa tunaletea wasanii hapa, entrepreneurs, watu wanafanya mambo katika jamii. Tunawaleta hapa, tunaongelesha, mnapata kitu, mnalearn kitu kutoka kwao na mnatupa comments pale, mnasema kwani kunaendelea vipi, unasema watu ambao katika roho, katika akili. Tulete nani mwingine kwenye show next, unaandika pale. Others tuko na Ray, tuko na Young Vanny ndani ya show.
Young Van, Young Van. Yes.
Young Vanny.
Yes.
Chuma ingine ya tatu ni gani?
Ah, kamdomo tu, unajua? Kamdomo, kamdomo.
Kamdomo. Kamdomo unamaanisha vipi?
Yeah. Ah, kamdomo. Maana pale nilijieleza, nilisema kamdomo, kamdomo, kamewaponza wasanii kamdomo. Oya kamdomo, kamdomo, kamefukuza master kwenye lebo. Ujue hiyo kamdomo kalimfukuza Harmonize, kamdomo. So niliifupisha kwa sababu unajua ukiwa amesaini pale maneno maneno mengi na nini.
Oh, kwenye label alikuwa amekuwa signed pale.
Wasafi kaona huyu hatufai sababu analeta maneno huku na huku, umeona kamdomo kanaponza wasanii, ile kusema bwana mimi najua kuzidi yule.
Yeah. Kweli.
Mwisho wa siku kiburi, huyu anakuwa huyu, mwisho wa siku unayemdharau kesho anakupita, umeona?
Ah, kiburi. Kibri. I say bana da.
Unashindwa kufanya naye collab kwa sababu ulimdharau, hawezi mwisho wa siku.
Na ukasema mbele ya watu kwamba huyu haniwezi, huyu hakuna kitu.
Hicho ndio ninachomaanisha.
Chuma ya tatu hiyo. Niko naye hapa tusikie. Chuma ya tatu hiyo tusikie. Aha. Kama vile sasa.
Kwa maskani mjini kusachia rusha pamyo.
Aha.
Kipindi naanza waliteta eti mtoto wa Jonas kapotea, ametoboa sikio na kichwani anasuka, ndio hao wasanii washapotea. Kamewaponza wasanii kamdomo, oya kamdomo, kamdomo kamefukuza masta kwenye hao wachawi wa wangagizani walitamani si wauni tukufe kwa imani zao, situkose chambi saa bodyguard fanya tuinuke, wanapiga simu hatuzishiki, wanakesha kwa waganga kuturoga, wanatoa simu hatushikiki, wametukosa kwenye lenzi wanangoja na dhamira yao tutoke kimziki, waseme si hatukutoka mageto, tuko mbali nao kwa mapenzi ya shabiki, tumewavalia miwani hatuoni, kwa baraka za mama na baba zimenifanya mimi nazidi kutusua, silegezi makahaba wala miji mama, na kazania malengo kuyafikia, ndo star star.
Nilisikia hiyo. Nzuri sana. Sasa unawaambia kwamba wewe ndo star.
Sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha kwamba mimi ndio star, mimi ndio star ndani ya game.
Yeah, mimi ndo star, nimemaanisha kwa sababu mimi sijigambi. So mimi najikubali kama mimi, umeona. Naweza kufanya na msanii yoyote nikamkalisha.
So ina maana kwamba mziki ama sanaa inalipa. Uongo kweli?
Inalipa, inalipa.
Ushaanza kupata 1 2 1 2?
Hiyo hapana. Sijaanza kupata au
Bado hujaanza vizuri. Lakini kuna wakati ushapiga show moja, nilisikia ulipiga show moja mbili tatu. Kuna mahali ulipiga show kule.
ya nilipiga show.
Na ukapata kidogo 1 2 1 2 pale.
Ya si mbaya, nilipiga show. Mimi shida ni kwamba huwa naogopa show sana za hapa, kwa sababu kitu kinachosababisha niogope show za hapa, wasanii wengi wanadhulumu sana hawa wasanii wadogo wadogo, umeona.
At least hivi.
Sasa micho huwa kinaonekana kama mimi ninadharau hivi. Yaani unajua mimi na ile kuambia jamani, mimi mtu kama hana kiasi fulani asinitafute, kwa sababu unajua mimi natumiaga pesa kuja kwenye call.
Wewe unalipisha collab ama?
Kwa sababu inategemeana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakuhitaji kwenye kazi alafu hawezi. Yaani unajua kuna msanii jina na kuna msanii, unajua. Sasa msanii jina ni yule ambaye hawezi kuandika. Umeona? Ni msanii jina ni mtu ambaye hawezi, yani hawezi kuandika ila anapenda muziki. Sasa mtu kama kukuita kwenye collab lazima akubali kutoboka, kwa sababu wewe ndio utasimamia kila kitu. Utaandika wewe, utafanya nini. Lakini mtu kama anajua na appreciate, anajua, akiniita mimi nakuja, hata sihitaji sijui mambo ya nauli, mambo ya nini, nitakuja tutafanya kazi, kwa sababu na mimi bado nategemea hao hao, tuna kesho.
Kweli.
Yes.
So hizi chuma zote tatu umezitolea kwa studio gani kule?
Young Star Production chini.
Huyu bado msanii wetu huyu. Nilikuwa nangoja usikie umesema studio nyingine sijui gani hapo.
Young Star. Hapana, hakuna studio, hakuna studio ambayo ishainivutia kama hii, kwa sababu inampa msanii time, inampa msanii, yani inampa msanii kila, yani kila tamanio, kwa sababu mimi naingia hapa nakuta kuna wasanii wameshindwa mistari, naambia kaa pale tukuongezee.
Mbona issue ingeisha haraka haraka hii?
So na appreciate sana
So unasema kwamba studio ni Young Star Production.
production ya chini ya producer Kidion the Beat, pia Mwapa amenigongea ngoma ngapi?
Kidi Boy. Kidi on the beat.
Ngoma zote, lakini Master alimfanyia moja, zingine ananifanyiaga Kidi.
Yeah. Yeah. Kwenye ushirikiano.
So na appreciate kwa sababu wanashirikiana, huo uaminifu ni kitu cha kushukuru Mungu sana ya.
Kweli. Kabisa. Vitu vizuri.
Nazidi kupewa heshima kwa sababu
So unaambiaje wasanii wakuja Young Star wafanye vipi?
wasanii njoni jamani, wasanii njoni, nawaambia kabisa mbele ya kamera, njoni.
Ndio hawa.
Suluhisho lenu liko hapa. Uwe una kipaji, uwe una kipaji, suluhisho lako liko hapa. Hutatoka na kitu kibaya kwa sababu wanakusupport.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Sasa wewe msanii wetu Young Vanny. Baadaye ni msanii lakini pia una biashara kadhaa kadhaa unafanya pale mtaani kijijini.
Yeah, msanii kujishikilia, msanii.
Hapa mjini una mambo unafanya? Kuna hustle gani unafanya huku mjini?
Mjini mimi nina kinyozi, pia tunauza nguo jamani. So pamba pamba nini?
Pamba pamba hizi. Nitakuja nibadilishie niache kuvaa vitu kama hizi za kiajabu ajabu hizi za
We mtu mzito bwana. We mtu mzito.
Nitatembea kule shop uje nitengeze kidogo nionekane kidogo nipendeze bwana.
Karibu sana, karibu sana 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 sana.
Hii mambo ya kukaa hivi si vizuri. Ama kweli ha?
Yes.
Safi, tuko na Young Vanny kwenye show.
Yeah.
Young Vanny, napenda nikuulize maswali kidogo mawili matatu.
Niulize, niko tayari kwa swali lolote nitakaloulizwa nitalijibu.
Unajua wasanii mna mambo sana.
Yes.
Wasanii wetu wa kiume hawa unapata mkiwa kwenye show pale. Unamaliza show unakuta kuna warembo fulani wanakuja mbio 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 mbio. Kwa sababu tunajua msanii ana hela. Msanii yuko sawa, usiangalie pamba hii. Mwanangu hii chuma hii amevaa jumba fresh. Jumba kabisa lina choo ndani na bafu kila kitu yani fresh.
Au sio?
Warembo lazima wanakukimbilia vibaya sana. Wewe unachukuliaje kauli kama hii?
Hiyo kauli wanadanganyika tu, wasidanganyike kwa sababu kuna mimba. Wasidanganyike, of course, wasidanganyike.
Yaani msanii wewe eh?
Si ni kweli kuna mimba, so utadanganyika, mtu amekutia mimba akuhudumie kwa sababu si unajua wasanii wengi wana fake maisha, umeona wasanii ya mimi sasa kwenye kufake maisha mimi nimejitoa, siko hapo kwa sababu mimi naishigi maisha yangu, umeona.
Eh. Kweli. Hawako real. Hamko real. Badala kitu unasikia wasanii hamko real, hamko real, mna fake ndo you fake it until you make it, ama?
Sasa mimi siko hivyo kwa sababu mimi bado nategemea hao hao, umeona, hao mafans nawategemea kesho, kesho kutwa, umeona bana.
Eh.
Mimi sijafika sehemu za ku fake life kwa sababu kwa mimi kama mimi, japo natoa nyimbo zinafanyiwa challenge, nashukuru sana, lakini sijaibahatika yani kutoa hit ambayo unaona inasumbua kiasi kwamba nianze kufake maisha.
Yeah.
Jamani, sijafikia hapo.
Eh.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa nikuulize, umefanya collab Sio kama umefanya collab tayari na msanii?
Yeah, mimi na collab nyingi, mimi na collab tatu sasa hii.
Mm. Mhm.
Na collab tatu.
Mm.
Nyingine wewe mwenyewe inabidi uambie kwamba leo tuna jambo letu saa ngapi?
Baadaye alikuwa amekuja, tuko na jambo leo tunataka kutoa hapa. Na hii ngoma nafaa kumaliza show, kuna ngoma nafaa nishughulikie mbio sana. Inafaa kutoka leo usiku. So leo usiku mtaenda pale kwa una channel yako pale Young Van.
Yeah. Young channel ni Young Van, TikTok ni Young Van TZ, Facebook ni Young Van.
Eh. Eh.
So mnaweza mkanifollow, wasanii wenzangu tushirikiane kushare, pia hata kutafutana, kwa sababu unaweza kuwa unapenda muziki wangu, labda ukaniita tukafanya kazi, mimi niko tayari, niko ready muda wowote, saa yoyote, ila tu cha msingi ni kusapotiana.
Eh. Mm. Kweli.
Hata fans yoyote ambaye yuko pembeni pale anaweza kazama kwenye channel ya Young Van akasubscribe pale, akacomment, akashare.
Mm. Yep. Mm.
Tuzidi kusaidizana kwa sababu msanii bila fans hakuna chochote yani.
Kweli kweli kabisa.
Atuachie mdomo tusikize yote kula imbe.
Haya, wekelea kwelea kabdomo kako wapi? Kabdomo kako wapi?
Volume pia uipe kidogo.
Twende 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 twende.
Kwanza naitwa Young Van, Kigoma ndani ndani nimezaliwa.
Sauti iko sawa?
Kuna wanangu kinachuma maskani, kinigusa
Twende vibe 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 vibe.
Kipindi naanza waliteta, eti mtoto wa Jonas kapotea, ametoboa sikio na kichwani anasuka, ndio hao wasanii washapotea. Kamdomo, kamdomo, oya kamdomo, kamdomo. Hao wachawi wa wangagizani walitamani si wauni tukufe, kwa imani zao sidukose chambi. Sagodi katufanya tuinuke, wanapiga simu hatuzishiki, wanakesha kwa waganga kuturoga, wanatoa simu hatushikiki, wametukosa kwenye lens wanangoja, na dhamira yao tuzime kimziki, waseme si hatukutoka mageto, tuko mbali nao kwa mapenzi ya shabiki, tumewavalia miwani hatuoni, kwa baraka za baba na mama zimenifanya mimi nazidi kutusua, sendekezi makahaba wala miji mama, nakazania malengo kuyafikia,
Safi kabisa.
nawakilisha toka Buhigwe Kigoma, Mindo star star, Mindo star star, wakituona kwenye ndinga wananuna, Mindo star star, naizidisha maujuzi kujituma.
Safi kabisa. Twende. Safi kabisa.
Young Wiz
Safi kabisa. Safi kabisa.
yo.
Eh.
Kwanza kuja taratibu, kileta mdomo wauni watakutibu. Kiligoma wabuhigwe wana vibe, hatulete matusi wauni hatukujibu. Tulianza mdogo mdogo kiutani, eti leo twamiliki maokoto. Zile shida changamoto mitihani, kumbe ndo chanzo cha kuzitimiza ndoto. Wao walitudharau, wakatudharau kuwa sisi hatuwezi fika mbali, wakaleta dharau, miksa dharau.
Pam pam pam. Woo. Pam.
Mwalimu wa mathe hapa tumefika wa oya oya.
Wewe. Mwalimu wa mate hapa tumefika wapi?
Mwalimu wa mathe hapa tumefika wapi?
Unajua sasa mambo ni mengi.
Waliotudharau. Kabisa.
Ah! Wewe unajua unakuwaga pale kwenye social media pale. Na lazima pale kwa social media kuna watu wanaongeaga mambo mengi mengi pale unapotuma post hivi watu wanaongea mambo mengi.
Yeah.
Ni post gani ushai ama comment gani ushaitumiwa hivi ukasikia imekuponza sana imekuharibu kabisa?
Mimi namshukuru Mungu kweli.
Eh.
Nishakutana na hii mmoja tena TikTok.
Hii eh.
Lakini pale YouTube si Facebook watu wana appreciate nafanya muziki mzuri na watu wana enjoy.
Alafu eh.
Ila tu nilikutana na comment moja. Eti wewe yaani mtu amekaa chini ameweka bando lake la 20.
Ikasemaje? We amelipia bandoni. Alafu
Bando la 20 alafu nakutukana tusi kubwa. Umeona tusi lenyewe unajua jamaa anasemaje?
usiseme jamani. Niko live. Niko live. Tuko TV na watu wanaangalia pale, kuna mama mzazi, kuna baba pale na watoto.
Yeah.
Tukisema ile tusi pale, watoto watalichukua wataanza kulitumia vibaya.
Kabisa kabisa, nakubali, nakubali.
Lakini na appreciate sana kwa kazi ambayo unafanya, unaandika ngoma nzuri nzuri. Yaani ukianza kutunga una uandishi mzuri.
Asante sana.
Unaona, kujua kuna watu wanapata challenge katika kuandika.
Soma comments za YouTube.
Unaona? Kule kwa YouTube kunasemaje kule jamani? Twende kwa YouTube tukaangalia.
Yeah.
Ehe. Haya, director wangu utanitumia, hebu tufungue hapo juu uniambie, maana sikuwa naangalia. Utaniangalia pale. Haya, tuendelee. Wewe ukiwa pale unaandika mistari.
Yes.
Unaandika mistari yako vipi? Unaandikaga mistari zako kivipi wewe?
YouTube zako mwenyewe za.
Mi huwa
Ehe.
naandika mistari yangu kutokana na tukio.
Ehe.
Mi huwa naandika kutokana na ile mada ambayo niko nayo.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ehe.
Yaani kamdomo, si unaona kamdomo maneno venye nimeyapangilia.
Mm. Kweli eh.
Nimeelekeza kamdomo shida ni nini?
Mm.
Shida ya kamdomo tumeshawajua ni watu fulani, sio wanatupigia simu tunaikata kwa sababu tushaona ni masnichi, hawatuwezi. Yaani hivyo tu.
Aha, kweli kabisa kabisa.
Huwa naenda na mpangilio kutokana na mada ambayo ipo hapo.
So unaandika mahali popote.
Mahali popote yani.
Ni mahali gani ushaandika mstari mahali panakaa weird sana? Ni mahali kama chooni wapi? Wapi ushaandika mstari mahali weird kabisa?
Mimi siwafichi wanangu, mimi sometime unaona oya, yaani unajua ukishakuwa msanii unakuwa kama chizi fulani.
Yeah? Mhm.
Yeah, kuna wakati mnaweza nimelala hivi, usingizi ukagoma mida saa 6 hivi.
Ehe. Ehe.
Nawasha bufa langu pale.
Ehe.
Napiga kelele, sitaki kujua mtu kwa sababu nalipa nyumba. Sitaki kujua, yeah. Hata nakumbuka nishamwambia mwenye nyumba, wewe bana, sitaki au mambo umeona.
Ehe. Mhm.
Lakini mwisho wa siku majibu yake inabidi ujenge yako sasa, maana unadukera umeona.
Kweli kweli. Mhm.
So ni kuomba Mungu tu na mimi nifike yale malengo, nikishafika yale malengo sasa nijenge yangu, nipige kelele kwenye nyumba yangu, si unajua?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu unakera watu. Unajua kama hujatoka unakera watu.
Ni kweli. Kweli kweli.
Hata ukivaa hivyo unaona, mpumbavu, umeona?
Ah, huyu vipi huyu? Huyu mwapa vipi huyu? Ehe.
Umeona? Wakati mnaona wakina Mondi vinguo wanavaa, mtu anasema ai kali, umeona?
Mm.
Sasa kwa sababu sisi bado tuko chini, lazima tukubali matusi, maneno.
Eh. Mm. Unapigwa pigwa kwanza ujipige ndio ujitengeneze.
Ya.
Kweli eh? Wewe unapandaga pale kwa stage kwa show na perform na perform na perform. Kitu gani ama wewe unafanyaga vipi kabla, yani kitu gani nakupatiaga morali kabla uingie kwenye stage?
Kitu kinachonipandisha morali.
Kabla uingie kwenye stage. Kuna watu wengine mpaka kabla ingie stage mpaka afanyie kitu fulani pale ndo apande na ile nguvu ile fresh. Wewe kitu gani mpaka ujifanyie ama ufanyiwe ama usikie ndo uingie kwenye stage uko fresh?
Mimi unajua mimi sio mlevi. Ni energy moja tu. Energy moja, energy moja au Red Blue.
Mhm. Wewe unapiga vitu vyako pale.
Sawa, kwa sababu sitaogopa. Alafu pia stage huwa haizoeleki. Kwa hiyo unaweza kuingia mashabiki wamenuna.
Mhm.
Yaani inabidi kwanza tujue una mikwaju. Si unaenda studio, si unaenda kwenye show una mikwaju jamani.
Una vitu? Eh. Mhm.
Utaenda kutia aibu pale, inabidi uwe na mikwaju ambao ukifika pale lazima wataruka, watake wasitake.
Wasitake.
Sasa umekuja hapo mmebana pua, unataka waruka, wewe waruki. Wewe waruki, unajua hiyo.
Ama una punchline gani ambayo labda unaweza tumia? Unajua kuna ile punchline ukipiga pale kwenye stage unasikia wanaruka.
Mimi kitu cha kwanza nikienda kwanza nikiwa stage, lazima kwanza nianze na rap, kwa sababu juu ukirap, yaani ukirap tu hivi lazima yaani msanii wote wa rap hajawahi kuharibu, umeona?
Mm. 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 Ehe. Mm. Eh.
So mimi huwa na rap kwanza ndo niwachangamshe, wakiingia kwenye line na watia na watia kwanza nitatokaje?
Unapiga msumari moja. I say.
Nikiona wajakasa wanatia kwa mdomo, nimemalizana nao. Hata kama hakuna mambo mengi kabisa.
Show imepiga hiyo. Show inakopa imepiga kupiga. Kitu gani kishafanyika pale kwa unajua kwa nini una perform saa nyingine? Kama msanii una perform. Kuna mambo yanaendelea, kuna reaction, kuna mixed reactions za wasikilizaji ama mafans. Kitu gani kishakufanyikia kibaya pale kwa stage ukiwa una perform? Sio na mwingine akawa na perform akarusha mguu alafu trouser kararuka pa kidogo mambo yakatokea mengine. Sasa wewe kitu gani mbaya kishakufanyikia kwenye stage pale?
Unajua wasanii wana asili. Siku anaenda kuperform ndo anaenda kununua nguo mpya. Si unaelewa?
Hajajaribu, hajaangalia kama mauzi zimeshikwa fresh.
Hajajaribu, hajajua. Wewe unajua ni mnene, unaenda kuchukua kiasi ambacho alafu unaanza kurusha mateke rafiki yangu kama unaanza kucheza judo pale.
Mambo yanafanyika pale hatari.
Umeona? So hizo ni vitu ambavyo vinaweza zikatokea.
Wewe ishakufanyikia kitu kama hiyo?
Mimi hajawahi kunifanyia kwa sababu mimi naenda nimejiandaa, umeona? Naenda nimejiandaa.
Mhm. Aha.
Lolote safi.
Kweli kabisa.
Yeah. Kwa sababu najua wakati mwingine hata shetani anaamua tu akuharibie siku. Sasa kama ukiangalia hiyo ndio video nishaiona by the way.
Jamani alipaswa alipanda miguu hivi alafu trouser pa.
Ukiangalia umeona ni shetani tu anaamua tu akuharibie siku.
Na hapo amejua, alikuja jua baadaye akiwa anageuka, aibu kweli.
Kabisa.
Alafu ni kile pia katika perform pale nishaona wewe ushakutokea kwamba unasahau zile mistari yako pale una perform alafu mistari inapotea.
Mistari jamani.
Alafu ndo DJ amekuzimia sasa uimbishe
Hiyo ina
Yaani amekuzimia ndo unaimbisha alafu ndo umesahau lyrics kabisa.
unajua
Mistari ushakitokezea hivi?
by the way
Mm.
hiyo huwa inatokea, sio kwangu tu. By the way, unajua ukishakuwa msanii unafanya nyimbo nyingi, umeona?
Eh. Mhm.
Lakini tu ni ile nyimbo inavyokuwa inaenda inaendelea.
Mm.
Ni wasanii wachache ambao unaweza kuwaleta hapa studio wakajua nyimbo zao zote, umeona?
Mm. Uh-huh. Mhm.
Hauwezi ukajua nyimbo zako zote. Mimi tu hizo nyimbo zangu tu kadhaa, umeona?
Mm.
Siwezi kuimba zote mpaka mwisho kama sizifuatilizii, umeona?
Mhm. Mm.
Yeah. Hivyo tu, yeah.
Kabisa.
Lakini mtunzi ni mimi, mwandishi ni mimi, na kuna watu wanategemea kwenye uandishi.
Kweli.
Hivyo hivyo tu.
Unawaandikia pale na wanakulipa hela vizuri.
Yeah. Si ndio tu tunalindiana brand, lakini siwezi kataa pesa.
Mhm.
Mimi mtu yoyote, mtu wa gospel, mtu wa bongo, ajoin tu, mimi niko naye tu sawa.
Mm. Mm. Mhm.
Soma comments za YouTube. Watu
Ah, pale YouTube tunaona kunaendelea vizuri kule YouTube pale.
Naona mnapiga haya maswali nitakuja nayo baadaye. Wacha twende kidogo, nitakuja nayo baadaye sasa hivi.
Sawa sawa sawa.
Nitakuja nayo sasa hivi baadaye.
Sawa.
Alafu nikuulize, katika vile unapiga show pale kile nani, wewe kuna msanii ambaye unamuona ambaye kwako ako sawa, ako fresh, si ndio?
Yes.
Ako vizuri, si ndio?
Mm.
Ako vizuri. Ni msanii gani ambaye unaweza iba talent yake? Yaani unaangalia msanii unasema bana ifanya hii. Naweza ikachukua kitu kutoka kwake ambao unaweza kitu gani? Kitu gani unaweza fikiria kwamba unaweza kuwa ukakitumia katika kufanya talent yako pia inuke, ukiangalia talent ya msanii fulani mwingine ambao unampenda huku Kenya ama Tanzania, wapi?
Kwa hapa kwetu hapa. Mimi kwa Tanzania tu huwa ni Rayvanny kwa sababu yule ndo mwanangu, ndo familia.
Mm. Mhm.
By the way, kitu ambacho hawajui, mimi nina namba nyingi za wasanii ambao tuna communicate.
Eh.
Ni ile tu sijafikia sehemu ya kupata kile chance kwa sababu wananiambia niendelee kujinoa zaidi na zaidi.
Mm. Mhm.
Lakini tukiangalia kama Rayvanny naongeaga naye, Rayvanny na comment, yani na comment naye, hata naweza kuwaonyesha.
Mm. Eh.
Usilete mambo wala nini, umeona? Na communicate naye yani sana, yani si unajua
Eh. Una kabisa.
sana, hata ukitaka SMS, hata si ilikuwa ni juzi tu hapo.
Eh.
Ya, kuna kitu nilimwambia bro, na hii idea hapo nasemaje?
Mhm.
Mimi wana na appreciate.
Mhm.
Umeona? Yeah, so ni basi tu sijapata kile chance cha ya si ya kumfikia.
Mm. Ya kumfikia ama
Si utaona kuna siku, yani kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, umeona? Kuna siku kuanzia hii siku naozungumza.
eh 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 eh
Kuna siku utaniona niko na Rayvanny nakula chakula cha mchana, usishangae. Nakwambia ukweli kwa sababu na appreciate na namba za wasanii ninazo, namba za wasanii kibao Kenya, Tanzania, yani kote kila sehemu mimi naweza sema yani kwa sasa hivi.
eh eh mhm
Lakini sana sana mimi tunajua na communicate Tanzania, Kenya, Tanzania, Kenya hapo.
eh kabisa.
Yeah. Kabisa.
Ama na uko na wewe, kulingana na wewe sasa, tukimaliza hapa, tukiwind up masaa naenda na tuna kazi mpaka tuachilie hapa leo, yani hatuaondoki mpaka tupige. Kuna chuma ingine ya ine, chuma ya hii ya ine mpaka tumalize, alafu tuone kwamba ametokelea vizuri. So wewe kama msanii uko na maono gani mbele? Yaani what's your vision? Unafikiriaje hii mambo ya muziki, unaonaje vision yake huko mbele kama wewe?
Muziki mimi ninavyoona kwa mbele yangu nawaza nipate studio yangu, nipate producer wangu, nisaidie wasanii kwa sababu wasanii, unajua wasanii wengi tuna njaa sana.
Mm. Eh. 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 Mm.
Bana, na 7,000 tu ndugu yangu nifanyie, umeona?
Mm. Mm. Mhm.
Nifanyie audio, umeona vitu kama hivyo.
Mhm.
Wewe mwenyewe tu unaona manze huyu jamaa anahitaji afanyiwe kazi ila kipato chake ni kidogo, umeona?
Eh. Mm. Mm. Kidogo kweli.
So unaamua kufanyaje?
Mm.
Kupush.
Aha, kweli kabisa. Na hizi tamasha unajua baadaye huku Kenya baadaye kuna matamasha mengi. Nadhani umeshaenda kadhaa kadhaa, lakini ni gani tamasha gani ama venue gani ama stage gani ambayo unatamania siku moja uje upande hiyo stage na perform pale? Festival gani ambayo unafikiria labda tamasha vipi zile ziko Tanzania, ziko Kenya, wapi? Unazitamani yani kama unajua kuna festival nyingi.
Festival bana, mimi natamani sana ya Wasafi.
Unapenda Wasafi sana.
Unajua Wasafi ni sehemu ambayo watu ukifika pale mwenyewe unajiona ni mtu mzito.
Eh. Ehe.
Unajiona kwamba una kipaji, umeona?
Ehe, ehe. Mpaka umefikia unapanda kwenye show yao.
Lakini sasa unapanda kwenye show yao unaonekana ni mtu ambaye uko sawa, uko una confidence
Na ile utakuwa labda hapo itakuwa mpaka wamekutambua hapo.
kabisa kabisa.
Sio mchezo kabisa hapo.
Yeah.
I say. Hai, tukimalizia malizia, hebu kwanza tupatie handle zako. Umesema kwamba tutakupata wapi katika mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii mtanipata YouTube.
Aha.
Jina ni ya Young Van, Young ya double N Y, unaruka kidogo.
Aha. Aha. Aha.
Young ya double N alafu Van.
Ah, hebu tuende vizuri. Kuna Young Van.
Ya Young Van, Young Van, yani majina ni mawili hapo.
Ehe, Young ya dogo, alafu Mhm.
Kuna Young Van na Young Van TZ.
Ehe.
So hizo zote unanipata hapo YouTube.
Oh, kwa YouTube hapo. Ehe.
Pia Instagram najiita Young Van, TikTok najiita Young Van TZ,
Instagram. Ehe. TikTok. Alright.
Facebook najiita Young Van. So naombeni sana wanifollow mafansi wa news, mafansi wa Youngstar, wanifollow, tuzidi kusaidizana kwa mambo yote.
Mm. Aha. Aha. Kabisa. Kabisa kabisa. Twende tumalize na mtatokaje pale, mtatokaje pale. Tuko ndani ya Youngstar. Nimekuwa your host Mwapa. Tukuja hapa Youngstar tufanye kazi. Mambo ni mengi.
Thank you Vuum News for hii show kubwa sana.
Siko juu siko chini, napambania ndoto zangu, bado nalala chini, naamini ipo siku yangu, na wao walianzaga chini, na mimi na safari yangu, zao ziko nyuzi 90, na mimi na subiri yangu.
Kwa hii tusikize msanii hapa akifanya mambo. Alright?
Tuseme mimi sina kipaji, si sawa? Mbona navuma Buhigwe kote ni sawa. Tuseme mimi sijui kutunga, si sawa?
Aha, we.
Mbona na hiti kuzidi kwao kidawa, au misosi mifu Ivani tatu sura uwe moto wa kifuu, nivume kote Tanzania, napambana lakini mambo tafalani, nakazana ili nami nitoke jamani, najituma kaniroga na nifungue, nang'ang'ana ili na mimi nitusue.
Sawa, inakulemea. Wanasahau lyrics sana hao ama?
Nitatokaje? Nitatoka, nitatokaje? Nitatoka, nitatokaje?
Tokaje?
Nitatokaje?
Hey.
Nitatoka,
Tokaje?
nitatokaje?
Hey.
Nitatokaje?
We.
Nitatokaje?
We. Twende, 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 twende.
Nimiliki kakali kangu angalau hata Wasafi wanijue, nimtunza hata mama yangu, marafiki zangu wote wanijue, nipate bebi mkali kumzidi Sinura Sepetu Wema, akibariki Jalali, nimiliki majumba ya kifahari, lakini bado tuseme mimi sina kipaji, si sawa?
Tena. We.
Mbona navuma Buhigwe kote ni sawa.
Aha.
Tuseme mimi sijui kutunga, si sawa? Mbona na hiti kuzidi kwao kidawa. Nitatokaje? Nitatoka, nitatokaje? Nitatoka, nitatokaje? Nitatokaje? Nitatoka, nitatokaje? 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 Youngvanny. Oh, oh, oh. Tatoka tumiliki magari, tumiliki manoti, nivume kote, oh, nivume kote, interview ziwe Wasafi.
Sawa sawa kabisa.
Oh.
Yaani wewe unataka kuanza interview toke hivi ndio Wasafi. Huyu msanii vipi huyu? Wewe unataka viboko sasa wewe.
Yeah.
Wazi kabisa.
Yeah.
Kali. So jamaa, hii show tunamalizia hapa, tunanyonga hii show hapa, tunanyonga hapa tupige. But then next time tutakuwa na sema pale chini unataka tulete msanii gani huku Voi. Hapa tuko Voi by the way. Ama Kenya, unataka msanii gani tuone kwa live kwenye Vuum News Network. Sasa sawa.
Yeah.
Ukisha comment pale tunamtafuta, yani tunamtafuta, tunamleta hapa ndani. Tunamhoji, mnamjua, mnamuelewa, mnamsikiza. Mambo inakuwa fresh kabisa. Otherwise, thank you for coming. Msanii wetu Vanny Boy. Na tunaenda kuachilia chuma cha ngapi?
Asanteni sana.
Chuma hii, chuma hii.
Chuma ya 4. Oya, hatucheki na.